Kaunti ya Kiambu inaongoza kwa idadi ya visa vya kujitoa uhai humu nchini, huku wataalamu wa afya ya akili wakitoa wito wa juhudi za haraka na za pamoja katika kukabiliana na hali hii inayozidi kuwa mbaya. Kulingana na Daktari Linet Kendi, mratibu wa afya ya akili wa kaunti ya Kiambu, kati ya visa 489 vya kujitoa uhai vilivyoripotiwa kitaifa miaka miwili iliyopita, 109 vilitokea katika kaunti ya Kiambu, jambo linaloonyesha changamoto kubwa ya afya ya akili katika eneo hilo. Daktari Kendi, ambaye pia ni daktari wa magonjwa ya akili katika hospitali ya Thika Level 5, alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya kaunti na taasisi zingine ili kuboresha huduma za afya ya akili.
Most of the people are getting burnout, fatigue, because of workload, especially at our places of work, different places of work.
In Thika Level 5, we've really tried to focus onto that area whereby we've been having debriefing for those staff who really need the service.
If you see poor performance at work or someone is coming late to work every morning, it's important for us to find out what the underlying issue is as opposed to jumping into conclusions and putting people on performance improvement.
Two years ago, statistics that were recorded around the month of July, it was recorded that we had 489 cases of suicide, and in Kiambu County, we had 109 cases out of the 489 cases of suicide reported throughout the country. So that one tells you the state at which we are as a county. And that is why we have to mobilize and collaborate with the mindful institutions so that our people are sensitized on mental health matters.
Na tukisalia kwenye hilo, katika kuadhimisha siku ya afya ya akili duniani, wadau na wataalamu wa afya walijumuika katika hospitali ya rufaa.